Mtoto wa Gen Z Baddie ajue tu atakuwa ameoa wicked woman.
Gen Z Baddie, we nilikuambianga achanga kuingiza mapua kwa vitu za president na meno inakaa kama ya punda.
Sifuna, your dog is barking and she's barking too loud with no limits, no boundaries and no lanes.
Hii video ya Gen Z Baddie about Charlene Ruto niliona nikai ignore, sikuwa nataka kureact, lakini kwa sababu watu wamesema ni react, wacha ni react sasa. Na video yenyewe inasema nini?
So guys, mi acheni tu niwaambie leo kitu inge happen huko Kilgoris. Kitu inge happen tu. Mtu mmoja tu ajitolea aseme, "You know what, for my country." 80% ya mashida yetu ingeisha. 80. 80. Alafu niulize.
Sasa Gen Z Baddie, surely, hata kama ni kutakia watu vibaya, hata kama ni kupigania Kenya, hata kama Ruto ndio hiyo shida ya Kenya, umeona the only way ya kujaribu kuomba atoke ni kitu ifanyike mbaya kwa harusi ya Charlene Ruto. Hamuna kura kwani? Si mumesema mko na kura na Gachagua amesema atasupport Sifuna. Si mungoje 2027 mkuje na hizo kura zenyu za Mulembe Nation, Gachagua support Sifuna, mlete za Murima, alafu mpishane na Ruto. Sasa kutakia Ruto kifo, na in fact kwanza ni kifo kwa harusi ya mtoto yake, ati kitu mbaya ifanyike kwa harusi ya mtoto yake. Gen Z Baddie, kwanza wewe ni msichana kama hii Charlene Ruto. I used to think wasichana wanafaa kufurahia wasichana wenzao wa vitu kama hizo zikifanyika. Useme Charlene Ruto nimeona amefanyikiwa hivyo, hata mimi natamani sana siku moja inifanyikie hivyo, wazazi wangu wote wakuwe hapo, warafiki wa wazazi wangu wakuwe hapo, event ikuwe colorful, event ikuwe mzuri, iende vizuri vile ilienda. Sasa mimi nikifikiria wasichana wanafaa kufikiria hivyo, napata msichana mmoja anasema ati kwa harusi ya Charlene Ruto ama kwa hiyo engagement ya Charlene Ruto ndio kufanyike kitu mbaya, watu waweze, kitu mbaya ifanyike, watu waweze kuangamia, Ruto aweze kutuondokea, 80% of our problems ikuwe solved. Na nani amewadanganya ati 80% of our problems inatokana kwa Ruto, my friend? Mambo ya deni imeanza juzi. Unajua deni inatuumiza kiasi gani? Mambo ya corruption imeanza juzi. Umejua hiyo corruption imetuumiza kiasi gani? Mambo ya unemployment unadhani imeanza na Ruto? Unadhani hiyo unemployment imetuumiza kiasi gani? Mambo ya ukabila imeanza na Ruto 1969 oath. Ukabila ni shida kubwa Kenya, 1969 oath hiyo ni Ruto alileta. Mambo ya hey, my friend, Gen Z Baddie, hata kama ni hey, sijakasirika sana lakini ni sawa. Ni mko hivyo wote, hiyo one term yote kuanzia Sifuna, mko tu hivyo wote, ni akili moja mnatumia. Mko hivyo wote hata Sifuna. Sasa mimi siwezi kasirikia Gen Z Baddie na hii kitu inaanza from the top, from Sifuna himself.
Mtoto wa Gen Z Baddie ajue tu atakuwa ameoa wicked woman. I said what I said. It is what it is. Mimi ni one term. Gen Z Baddie ni one term. Lakini pia kuna watu wa two term. Haimaanishi sisi watu wa one term tunafaa kuwish watu wa two term ama our opponents vifo. No. Hatufai kupeleka chuki to that level. That what you wish for President Ruto na watu wote wamekuwa Kilgoris is death. Then what do you benefit from it? Doesn't add up. Gen Z Baddie, if we make you president today, what will you do for this country? What? You see, by the way, hata ile there is a video that wangi ina circulate hapo, your reaction after Baba Raila Amolo Odinga died. After his death, there is a reaction and you always show people how happy you were. You see, there is ka facial expression kenye ulikuwa nako hiyo siku ukimake that video. Hiyo kitu haijai toka Wakenya kwa akili yao. Haijawahi. I don't even think itawahi toka. Napata your point? Again, here you are. Oh, kitu ingefanyika Kilgoris. So you are wishing President Ruto death. Kwani mna taking hii politics aje? Ama mimi ndio mjinga ama mimi, kwani politics mnaibu? How do you guys? Hii.
Why would you wish someone death? Why? Hata kama ni adui yako, hata kama humpendi as president, hata kama, why? Gen Z Baddie, you need to filter your words. You need to check on yourself. Sometimes don't just make videos to make people laugh. Hata hapa hakuna kitu ya kucheka. You need to be considerate kidogo, because hii kuna words zingine the moment umezitoa hivi na zimeingia kwa akili ya watu ama Wakenya hivi, kutoka ni ngumu. I'm telling you, kutoka ni ngumu. Sijui kama unapata hiyo point. You need to check on yourself.
Kitu gani hiyo ingefanyika Kilgoris, we msichana mjinga? Na ni nani huyo ulikuwa unaona anaweza fanya for your country? Why didn't you do it now that you love the country more than anyone else, so that you can solve those 80% of your problems? What exactly is wrong with you? What level of evil and wickedness is filled within your heart that when there is celebration, you have something evil to say? When there is pain, you have something evil to say. Why do you celebrate in pain? Why do you always look forward to pain? What is wrong with you, evil woman? Ushaisikia nani Kenya mkienda rally mahali akisema ati mtu mmoja tu ajitolee aende akasambaratishe hao watu wote? Why is it always coming from your mouth? What exactly is your problem? And you come for someone's choice of color over their own marriage. Over their own marriage, their choice of color. You were expert wa colors. Now you want to tell people what colors they should have used in their weddings. You come for someone's forehead and their wig. Woman, you have not even taken care of your brown teeth. They look like they're stinking. And you are there talking about someone else's forehead and their wig. What exactly is wrong with you? Na ulivyo mjinga kasoro mkia, you think we are your illiterate followers. We don't understand or get what you are saying. We went to school, bwana. We mwalimu mjinga niwe na address. We went to school. We can tell, we can differentiate between black and white. Siasa imekufika wapi such that if you don't agree with someone, now you look forward for the worst for them. You wish the worst for them so that it can benefit 80% of what you want. Siasa imekufika wapi? Gachagua has never been my cup of tea. Sifuna is not anywhere close to my path right now. But the last thing I would want for them is them or the people they love to endure any kind of pain. Now listen. You see that evil, that pain, that agony that you wish over people's lives, you wish over people's family, you wish over people's daughters, the people's children. We are sending, we Kenyans, we send that back upon your family. May you experience that pain before anyone else experience that kind of pain you wish over them. That spirit of pain that is hovering around you, we command it back to you and your family. You deserve to feel that pain before anyone else. Whatever wishes you are wishing against the government, against the president and his family, may that pain attack you and your family before it attacks anyone else. Shame on you. Shindwe pepo nyeusi. Shindwe we mwanamke. Shindwe. Sifuna, your dog is barking, and she's barking too loud with no limits, no boundaries, and no lanes. Sifuna, you need to tame that dog of yours. There is that big pussy you walk around with, and the pussy has become so big that inaachilia tu kila kitu. And we believe strongly that whatever that dog says is she's saying your mind. Juu mnashindanga pamoja kila wakati. She speaks what you are speaking. She says what you are saying. She speaks your mind. And we believe strongly that you are in support of her stupid utterances because you have not condemned whatever she said. Now, Sifuna, this is what we are demanding as daughters of this country, that the family of the president of this country should be left out of your nonsense. We understand you have no agenda, no direction. And now if you people don't have any other thing to talk about but to interfere with the family of the president, is literally interfering with the team majority, and we shall not allow. Sifuna, I want to remind you that we are also capable of coming for you personally, coming for your entire generation, touching that your dog, touching anything that you people feel you love the most. We can come for it. We can discuss anything. We can come personally. Si tunajua mnaishi Nakuru kwa nyumba za serikali. We have details. We have complete details.
And we can come for how you everything about, we can describe anything we want about your dog's family. And we, just because we are quiet is because it was supposed to be political. It was not supposed to be personal. It was not supposed to be wishing the worst for another person. And we as Kenyans, we know death will always knock at each and every person's door. But we pray that that death falls on your dog's door before iguze mwingine. Asikie hivyo venye mtu anasikia kwanza, asikie hiyo uchungu kwanza, alafu ndio sasa wengine wetu tufikiwe. And please let your dog know that the next time, before she starts shaming another woman in this country, that she also needs to work on herself. Jiangalia, make sure anakaa vizuri, kila nyama iko sehemu yake. Pia make sure kidogo hiyo meno imeoza sana na inanuka. We don't want to be addressed by a disorganized dental formula. We need some organized, clean teeth and mouth. That is what we want to be addressed with. You cannot come for your fellow woman when you look disgusting, stupid woman. Tame your dogs, Sifuna. Tame your dogs. Because you cannot convince us that they don't speak what you are speaking. They don't speak for you. Na anashindanga kwa makwapa yako kama kibeti ya wamama wale wa chama ya nini.
Gen Z Baddie, we nilikwambianga achanga kuingiza mapua kwa vitu za president na meno inakaa kama ya punda na mdomo imejaa mkate kila wakati. It's so unfortunate that women are tearing other women just because they wedded. That's low. Gen Z Baddie, nilikwambianga achanga kutumia hii kichwa kama storage ya mafi. Nilikwambianga achanga kutumia hii kichwa kama roundabout ya hewa. Nilikwambianga uachange kutumia hiyo kichwa yako kama njia ya minyoo. Juu unajua tumbo imejaa, minyoo haiwezi pita na matako. That's so low of you. You cannot be belittling, criticizing another woman's wedding and you cannot even afford it. Even in your next life, even in your next walk of life, you can never and you will never ever afford it. Hata kwa ukoo yenu hakuna mwenye amewahi hata fanya hata harusi. It's so unfortunate that you're talking about the president daughter's wedding na wewe hata mtu mwenye hata kuna baiskeli hajaingia hata kwenu. Hata mtoto tu mmoja tu pekee ndio hata bado hujabarikiwa at 32, no kid, no boyfriend. Na pia tujasahau ulikuwanga na boyfriend mwingine alikuwanga anakupea kichapo ya umbwa mpaka ubweke kama mbwa koko. It's sad that a fellow Mithia woman, you are degrading and mocking Charlene Ruto just because she wedded and you can't afford it. The women, the men wenye unatembea around them hata wawezi karibia harusi kama hiyo. Women fight women every day. That was a win and you need to clap. You cannot politicize everything. Not everything inakuwa politics. Kuna ile wakati unafaa utumie kichwa na unafaa utoe akili yako kwa matako yako ama kwa meno yako yenye inafanya huwezi ongea vizuri. Women are their own enemies and I don't understand where you got the guts to criticize a wedding that you can't afford. A wedding that hata invite to huwezi pata. Hey women, let's wake up. Let's uplift each other. Hii kitu sio kila kitu tunaweka roho kwa siasa. Madam, najua wewe ni team one term. Hapo one term. Hata Babu Owino ni kama anataka aongeze bibi. Sifuna pia ni kama anataka aongeze bibi. Orengo pia anaweza kukuoa. Weka miguu vizuri so that mmoja yao hata kuingize kwa nyumba. Wache kutupigia kelele. Kila kitu ni siasa siasa. Alafu sijui unachekanga nini. By the way, it's so boring kwa content zako when you make them sound childish. Like, I don't understand. Women must uplift each other. Meanwhile guys, nimepata orders zangu kutoka kwa Upsd. Niliorder mayai, as you can see. Ndio hii mayai safi sana. Let me show you guys. I hope mnaweza ona. Nimeorder hizi mayai from Upsd, crate moja 700 na nimeletewa na rider. Like tunaishi mbali mbali mbali. Delivery is 500 guys. Mayai crate mbili, crate moja ni 700. Yeah guys, thank you. And you can all see mayai ni safi. Upsd. Upsd mnaweza order na yeye. I think by December. No, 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 by December ataanza kuuza sasa kuku. So promote, let's uplift. Wanawake sio tu kuongea ongea. Na msisahau mimi pia nauza nguo, you can also promote. Yeah, the highest nauza ni 1500.